Siku zinahesabika, uchaguzi umefika, watu wanaandamana au wanatiki. Tufanye nini? Kuna tension, wengine wanasema wanaandamana, vurugu mara nini mara nini. Lakini mimi natoa ushauri. Huu ushauri natamani wafikie viongozi wetu. Tukifanya mambo yafuatayo mawili, yani nchi itatulia na hii tension yote itakwisha, itakwisha, itakwisha. Siku zimebaki chache. Sasa hizi siku zilizobaki chache, serikali ifanye vitu vifuatavyo. Number 1, mwachie TunduLissu. TunduLissu kabeba tension kubwa sana. Number 2, Chadema waachieni wafanye kampeni, wazungumze tu. Ukishawaachia Chadema, na kwa sababu hawana madhara tena, madhara yao ni madogo. Siku ni chache, siku zilizobaki madhara yao ni madogo. Hawezi kuzunguka nchi nzima. Kwa sababu kwenye upinzani siku zote lazima kuwe kuna watu ambao wanazunguka zunguka. Kwa hiyo wakiachiwa hawa, ile tension ya maandamano, watu waliokuwa wanajiandaa na maandamano wataanza kuwashangilia, watawashangilia, washangilia, wanaona watapoa, yani tension itashuka. Ikishuka huku tayari wanafanya uchaguzi. Hizi dakika za nyongeza lazima itumike style ya Sir Alex Ferguson aliyotumia kushinda mwaka 1999 wakati Manchester United na Bayern Munich UEFA champion. Yani sasa hivi ni some skills tu. Unatumia tu ujanja ujanja. Hakuna haja ya kutumia nguvu. Unawaachia tu upinzani wazunguka, kwa sababu siku ni chache, siku ni chache sana. Ukiwaachia wakianza kuzunguka zunguka, wananchi wale waliokuwa wanasema maandamano maandamano watapoa. Yaani waandamani kufanya nini? Mtu wao wameshamuona. Waandamani kufanya nini? Kwa hiyo yaani mambo yatakuwa yamenyooka, ni mdebwedo tu unatembea unatiririka. Nasema never attempt to win by force what you can win by deception. Easy simple mathematics algebra from 2.